Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa siku ya leo mahali hapa, wakati wa maombi, kuna vitu ambavyo vimenigusa kuweza kuomba toba na rehema kwa ajili ya familia yangu. Nina mdogo wangu kwa siku ya leo yuko safarini, anatoka Mbeya nyumbani anakuja Iringa, anasoma, yuko form 5 pale Tagamenda. Sasa wakati tuko kwenye maombi, Mungu akawa amenigusa kwamba niombe toba na rehema kwa ajili yake, kwa sababu kuna jambo lolote ambalo linaweza likamtokea kwenye safari yake ya leo. Wakati tena nazidi tena kuomba toba na rehema, kuna wakati mtumishi akawa amesema kwamba pokea Roho Mtakatifu akuongoze.
Endelea kumtumia.
Kuna nguvu ambayo imenigusa ambayo sijawahi kuguswa namna hii. Amen. Sijawahi kuguswa namna hii. Amen.
Mungu akubariki na Mungu atatenda mambo makubwa sana. Huyo kijana ambaye yuko safarini, hata kama kulikuwa na namna ya mbinu za kuzimu, hataweza shetani kumkamata, kwa sababu hiyo neno la ufunuo limepandwa kwako na ukuweza kubaki pale ulipo. Kulikuja hapa ukaliheshimu lile neno, na Mungu amemponya ndugu yako, na hiyo nguvu uliyoguswa nayo, Roho Mtakatifu, utembeapo ketipo lalapo, atasema na wewe. Hautakuwa na huduma ya mazoea tena. Mungu atakuinua kwa viwango vingine. Nenda na amani ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa wasionifahamu kwa majina yangu naitwa Grace Eric Kasembe, natokea Mtwara. Kabla sijafika huku nilikuwa naishi Dar es Salaam. Kuna biashara nilikuwa nafanya, yaani nilipewa tu na mtu. Nilipokuwa nafanya biashara yangu, kuna kiasi cha pesa kiliibiwa. Toka hapo ilikuwa maisha yangu ni ya majonzi siku zote, kila ninachofanya ni kulia tu. Nilipitia maisha ya taabu, kila ninapoishi lazima kitu kitokee. Niliambiwa nimeiba 204,000. Nilipigwa, nilikuwa napitia majonzi makubwa sana, ila naamini Yesu ataniokoa. Nilipotoka Dar es Salaam nikaja huku, nilipofika huku nimefanya kazi, lakini kuna kitu tena kimetokea kuhusu hela. Nimeambiwa nirudi nyumbani, ila naamini ipo siku Yesu atanitendea.
Ngoja nitamke neno, kwa kuwa uko kwenye wingu la Roho Mtakatifu, na hayo unayoyakiri Mungu anajua kwamba hukuyafanya na kwamba hiyo hali imekuwa ikikufuatilia. Na leo kwa sababu umejiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, binti, usilie. Mwenye kufuta machozi ni Yesu. Shikamana naye kuanzia sasa. Maneno yote yaliyotamkwa juu ya maisha yako hayatakufunga tena. Laana zote hazitakufunga tena, kwa kuwa umeamua kumwishia Mungu. Usilie, kwa sababu utakapoondoka sasa kwenye madhabahu hii, kuanzia sasa kila kitu kinaenda kubadilika, kila kitu kinaenda kubadilika, na kilichoibiwa kinarudishwa kwako. Shetani hawezi hata siku moja akashindana na nguvu za mkono wa Yesu. Sasa kwa sababu tumekwisha kuomba, na achilia maneno ya neema ya kwamba Mungu akufunike, Mungu akulinde, maadui zako wakapigwe, ukabaki salama, na nuru ya Yesu kangaze, na kila ulichokuwa umevalishwa na kila maneno yaliyotamkwa na yafuta kwa jina.
Akirudi kwako. Asante Yesu kwa sababu umetengeneza njia tayari. Yote yote ambayo shetani alikuwa anafuatia binti huyu, mwisho leo namtoa mikononi mwako shetani. Tumejifunza neno la kuhama, ninamhamisha binti huyu kuanzia sasa, ataingia kwenye ufalme wa nuru. Wapendwa Yesu, uwe na amani na Kristo akutawale. Piga makofi kwa ajili yake, uwe na